Zinashuka nne kufunga hesabu. Yanga imetambulisha wachezaji wapya watano hadi sasa ambapo watatu ni wa kigeni na wawili wazawa, lakini tumepenyeza iko mbioni kushusha wengine wanne ili kufunga hesabu. Beki wa kati Mganda Gift Fred kutoka Villa Uganda, winga Mkongomani Maxi Nzengeli kutoka Maniema na beki wa kulia Mwivory Coast Kausa Taula kutoka ASEC Mimosas ndio wa kigeni. Waliotambulishwa huko wazawa ni beki Kiraka Nixon Kibabage kutoka Singida Fountain Gate na kiungo Jonas Mkude aliachwa Simba. Baada yao huenda ikaendelea na usajili na majina manne ambayo yapo hatua za mwisho kumwaga wino ni kama ifuatavyo. Jina la kwanza ni winga wa kushoto kutoka Marumo Gallants Mwafrika Kusini Mahlatsi Makudubela mwenye miaka 33. Winga huyo ni yule mwembamba aliyesumbua safu ya ulinzi ya Yanga kwenye mechi za nusu fainali kombe la shirikisho msimu uliopita nyumbani na ugenini, na mabosi wa timu hiyo wanaamini atakuwa mbadala sahihi wa Bernard Morrison. Star mwingine ambaye faili lake lipo mezani Yanga ni la kiungo mkabaji Mwivory Coast Zoungrana Mohamed mwenye miaka 21 kutoka ASEC Mimosas. Yanga inaamini huyo atakwenda kuziba pengo la Yannick Bangala anayesubiri kupewa thank you, na huyu ndiye anaweza kupewa jezi namba 6 alikuwa akivaa Fei Toto aliyotoa Azam. Pia mezani kuna majina ya washambuliaji wengine wawili ambao wanatazamiwa kwenda Yanga kwa mpigo kuziba pengo la star timu hiyo Fiston Mayele ambaye muda wote naye atapewa thank you akitaja kutimkia Pyramids ya Misri iliyomwaga mkwanja mrefu kwake na kwa Yanga. Yupo Mkongomani Makabi Lilepo mwenye miaka 25 kutoka Al Hilal ya Sudani ambaye Yanga inamuinda kwa muda mrefu na inaamini huu ndo wakati sahihi wa kumpata na kuvaa jezi ya wananchi, ambapo mazungumzo baina ya pande zote mbili yanaendelea vizuri. Mwingine ni mfungaji bora ligi kuu bara kwa msimu wa mwaka 2021-22 George Mpole mwenye miaka 30 anayekipiga Lupopo ya DR Congo kwa sasa. Yanga imeonyesha nia kumtaka Mpole kwa mara ya pili, na duru hii ni baada ya ligi ya DR Congo kusimama kwa sababu ya machafuko yanayoendelea nchini humo, hivyo wachezaji akiwemo Mpole kupewa nafasi ya kutafuta timu nyingine ili kulinda viwango vyao. Mazungumzo baina ya Yanga na Mpole yanaendelea, na kama watakubaliana kila kitu, basi star huyo wa Taifa Stars atakuwa mwananchi. Pamoja na hadi sasa Yanga imeachana na wachezaji wake Eric Johora, Abdalla Shaibu alimaarufu Ninja, Dickson Ambundo, Tuisila Kisinda na Morrison, na iko mbioni kuachana na Juma Shabani, Bangala na Mamadou Doumbia.